Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Wangapi wana furaha katika siku ya leo? Haleluya. Mpe mkono jirani yako, mwambie karibu sana. Mwambie nimefurahi kukuona. Haleluya. Nyumbani mwa Bwana iko amani. Haleluya. Haleluya. Basi naomba kwa wale ambao waimbaji kwaya ambao mmeweza kufika, tafadhali naomba mnione kwa ajili ya kuwakilisha majina yenu, au mnaweza mkamwona pale mtumishi wa Mungu mtiagizo, nyosha mkono kuone pale. Hakikisha unafikisha pale majina yako ili wakati tunaanza basi tuanze katika utaratibu mzuri. Haleluya. Basi kwa wakati, kwa sababu tayari mtumishi ameshaomba na tumepata sasa ufunguzi mzuri, naomba tuendelee kumsifu Mungu hapa, tupate kwa ajili ya kumsifu Mungu. Wakati huo waimbaji pale wanaandaa nyimbo zao. Baada ya hapo basi tuendelee na utaratibu mzuri. Haleluya. Haleluya. Praise team, karibuni sana tumsifu Bwana.
Haleluya, haleluya. Pungeni mikono namna hii walio na amani ya Bwana. Simama alafu mwambie jirani yako, acha nimbariki Bwana. Ni wakati wa kumbariki Bwana, ni wakati wa kumuinua Bwana. Haleluya. Haya, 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 haya. Unastahili Yesu, unastahili Yesu.
Amen.
Acha tukubariki, acha tukuinue, maana ni wewe pekee wastahili kusifiwa.
Haleluya! Basi praise Mungu awabariki. Sasa tunaingia katika uimbaji ili twende vizuri sasa. Mwambie siku ya leo ni kumshangilia Bwana. Haleluya!
Mimi namshukuru Mungu kwamba bado, maana wokovu ni gari, unasafiri. Unaweza kufika Chalinze ukashuka. Watu wanafikiri unaenda Dodoma, kumbe wewe ulishukia Chalinze. Haleluya. Haleluya watakatifu. Hey, hata huduma hii ya uimbaji. Kuna wengine wanaimba lakini kumbe walishashuka kwenye gari. Haleluya. Wewe ulikuwa makini kama alivyosema ndugu yetu mshereheshaji kwamba kwanza chakula. Tukiimba tukiwa na neno, kule kwetu tunasema kwa raha zetu mbingu ni mali yetu. Lakini tukiimba nje ya neno la Mungu, yaani neno la Mungu liko kando, utakuwa unaimbia mbingu yako mwenyewe ile ya Chalinze, sio ya Yesu wetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwanza nikushukuru sana wewe uliyekuwa pamoja na sisi, tukutake radhi, maana utasema Penueli kumbe washirika wako sita. Tuko wengi kweli, humu tunajaa sasa hivi. Nafikiria hata kuanza ibada ya pili. Sasa nilikuwa nauliza wenzangu hapa, pengine tungefanya jioni labda wangekuwa wengi, au sijui imekuwa namna gani, hata sielewi. Hata kwa wenyewe unaona jinsi walivyo, yaani wanadonoana, wanapigiana simu. Na nimewambia kweli, ambaye hata kuja leo atatafuta kwaya yake ya kuimba. Nimeshamwambia mwenyekiti toka jana, hata Debora nimemwambia huko toka jana. Kwa hiyo yule ambaye hajaja leo kuimba atatafuta atengeneze kwaya yake nyingine, aniambie mchungaji, nina kwaya yangu inaitwa Mzizi wa Yerusalemu. Unajua, ngoja niwaambie, iko hivi. Nanisikia vizuri? Nanisikia vizuri? Haleluya. Hii naye haisemi ala sasa. Hiki Doto alichokiandaa hiki ni miongoni mwa vitu vinavyoinua huduma. Leo anaweza kakaa mtu pale akasema kumbe na mimi nikiimba naweza nikafanya kama Doto alivyofanya. Na tufanye hivi kwa ajili ya kuinua huduma, lakini tuko hapa kumtukuza Mungu wa mbinguni. Uimbaji wowote ni kumpa Mungu nafasi, kicho, heshima, utukufu, enzi, mamlaka, uweza, yaani kumwambia wewe ndio unastahili. Ndio sehemu ya uimbaji kwa kweli. Bwana asifiwe. Sasa sisi tumetangaziana jamani hapa karibu wiki mbili nzima, alafu tena wale tunaohudumu nao madhabahuni hawapo. Aliniambia mmoja anasema mbona hamjatualika? Yaani tulitaka na wao tuandikie barua eti wako kanisa hili tuandikie barua ya mwaliko kweli. Hatari sana. Bwana asifiwe. Nisiwachoshe, twende kwenye kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka sura ya 15, taanzia mstari wa kwanza mpaka atakapoishia. Maana nauona mtamu tu kila napoendelea, naona kote ni kutamu. Kutoka 15 mstari wa kwanza. Ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huu, wakanena na kusema, nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana. Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu. Ni Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza. Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndiyo jina lake. Magari ya Farao na jeshi lake amewatupa baharini. Maakida yake wateule wamezama katika bahari ya Shamu. Vilindi vimewafunikiza, walizama vilindini kama jiwe. Bwana, mkono wako wa kuume umepata fahari ya uwezo. Bwana, mkono wako wa kuume wawasetaseta adui. Kwa wingi wa ukuu wako wawaangusha chini wanaokuondokea. Wapeleka hasira yako, nayo huwateketeza kama mabua makavu.
Kwa upepo wa mianzi ya pua yako maji yalipandishwa, mawimbi yakasimama juu wima mfano wa chungu. Vilindi vikagandamana ndani ya moyo wa bahari. Adui akasema, nitafuatia, nitapata, nitagawanya nyara, nafsi yangu itashibishwa, na wao nitaufuta upanga wangu, mkono wangu utawaangamiza. Ulivuma kwa upepo wako, bahari ikafunikiza, wakazama kama risasi ndani ya maji makuu. E Bwana, katika miungu ni nani aliye kama wewe? Ni nani aliye kama wewe? Mtukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa zako, mfanya maajabu. Ulinyoosha mkono wako wa kuume, nchi ikawameza. Ishi hapo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nataka nizungumze uimbaji kama sehemu ya kumtukuza Mungu. Uimbaji, ujumbe wangu unaelekea kukumbusha kwamba uimbaji uwe sehemu ya kumtukuza Mungu. Uimbaji iwe sehemu ya kumpa Mungu sifa. Uimbaji iwe sehemu ya kumpa Mungu kicho. Haleluya. Maandiko tuliyoyasoma ni baada ya wana wa Israeli kuvuka bahari ya Shamu. Wote tunakumbuka historia hii, namna ambavyo Mungu alitenda muujiza, muujiza ambao haujawahi kuelezeka tena. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana walifanya mto Yordan, lakini mto Yordan huwezi kulinganisha na bahari ya Shamu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Baada ya wana wa Israeli kutoka Misri na Musa ameanza safari tena. Cha ajabu ni kwamba hadi huwa anasoma maandiko mpaka anasema kumbe tukiokoka tunaweza kuamuru mtu akakupa kitu mwenyewe bila kujua. Wale watu waliondoka kwa jeuri sio ya kawaida. Maana alipita tu anakuambia wewe mabangili yao uliyovaa dhahabu nipe, anatoa na vyombo ulivyo nipe mimi. Ndivyo Biblia inavyosema. Alafu akaanza safari. Sasa baada ya kuondoka, ndio sababu tunasema jamani watakatifu, nyie mnaoimba na wote washirika, tuelewe hivi, shetani hachoki, shetani hakati tamaa. Sikiliza, kila mzaliwa wa kwanza Misri alikufa. Ndipo Farao akanyoosha mikono, wakawaruhusu Musa, waambie waondoke, nendeni huko mkatoe dhabihu kwa Mungu wetu. Wakaondoka. Lakini baada ya muda wanakaa wanasema, aise, nani atatusafiria matofali? Nendeni mwarudishe. Anakuja tena, anasahau muda huo huo watoto wake wamekufa, kila nyumba mzaliwa wa kwanza. Sasa wana wa Israeli wanageuka, wanacheki majeshi ya Farao na magari yao yanakuja yanawafuata. Wakaanza kumlilia Musa. Musa anawaambia, kamwendea Mungu, anamwambia Mungu, angalia sasa. Alafu Mungu anamwambia, kwa nini kunililia mimi? Unanililia mimi nini? Jamani, tusiende kwa Mungu kwa kutoa machozi ya nje. Twende kwa Mungu kwa kutoa machozi ya ndani ya moyo. Hapo utakutana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamuuliza una nini? Na fimbo. Anamwambia nyoosha kwenye maji. Hiyo ndio silaha yako hiyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amenyoosha bahari, maji yamegeuka, yaani ulikuja kama anasema kwa pumzi ya pua yako. Yaani ni kama Mungu alipuliza pumzi yake bahari wa jamaa wanapita kama nchi kavu. Haleluya. Unajua tunasoma hivi hapo tunaona kama historia. Tunaona kama hivi ni vitu tu vimetungwa, lakini ni kitu kilitokea kweli. Ndio maana hata unafika mahali unaona wale Wayahudi hawataki kukubali kwamba Yesu ameshakuja. Ninashangaa. Myahudi wa mwisho kutoka kwenye maji anatoa mguu wake kwenye maji huku bahari inafunika. Majeshi ya Farao pamoja na magari yao wote wakafunika. Jamaa wakafika mahali wakasema, sasa tufanyeje? Tumpe Mungu sifa, tumpe Mungu utukufu, tumuinue, tumtukuze Baba wa mianga, Mungu mwenye nguvu. Haleluya, haleluya. Yeye ambaye kwake kuna ulinzi, yeye ambaye hashindwi na chochote. Sikiliza nikwambie, uimbaji unaweza ukategua mitego ya adui. Uimbaji unaweza ukafanya Mungu akakutendea muujiza usio wa kawaida. Mimi washangaa kama huwa nawaambia kanisani hapa. Nani anaimbaje? Hakuna kama wewe, hakuna. Hakuna kama wewe, hakuna. Hakuna Asubuhi ya leo tuonyeshe mfano Mungu anavyotukuzwa, Mungu anavyoimbiwa, Mungu anavyoinuliwa. Maana maandiko yanasema mbinguni tutarukaruka kama ndama. Jioni ikifika, ng'ombe kama amefika mahali amenyonya ameshiba, yule ndama amenyonya, mkia anaukunja namna hii, alafu achilia, akiondoka ule mwendo wake huwezi. Sasa anasema mbinguni tutarukaruka kama ndama. Haleluya, haleluya, watakatifu, jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana anasema kumwimbia Mungu ni wajibu, sio tu eti fulani ana kipawa. Kumwimbia Mungu ni wajibu. Umpe sifa za kinywa. Yeye anamsifu kwa uumbaji wake, anamsifu kwa ukuu wake, anamsifu kwa uweza wake, anamsifu kwa ulinzi wake, anamsifu kwa baraka zake. Tumsifu Mungu, tumwambie Mungu wewe ni zaidi ya yote. Ngoja nikupe historia kidogo, sitaenda mbali. Wote tunajua kwamba kazi ya Lusifa mbinguni, yeye ndiye alikuwa kiongozi mkuu wa sifa. Biblia inasema akikanyaga kwenye makaa ya moto, si ndio? Si ndio watakatifu? Akashushwa duniani akatupwa. Isaya anasema tazama, ametupwa kwenu, tena na ghadhabu nyingi, anamtafuta mtu wa kummeza. Ndio maana nitoe tahadhari kwenu pia. Waimbaji, kaeni na Mungu vizuri. Narudia tena, kaeni na Mungu vizuri, kwa sababu wengi wanaanza kidogo, baadaye wanainuka. Akishainuka akifika juu anashindwa. Siku hizi yani unafika mahali unamwambia Bwana, naomba kuna mkutano wa injili pale na kuomba. Kama anatoka mbali anasema ni hoteli gani mmeniandalia? Haleluya. Mwambie mchungaji wako aniandalie hapo shilingi milioni 1 kwa siku 5. Milioni 1 hapo ni wa kawaida sana. Wanakuja mpaka wanadai milioni 5 sasa hivi. Milioni 5. Yaani yule mchungaji niliyemuita kuhubiri injili kwenye mkutano wa injili, ninamhesabia kabahasha labda kana 300,000, 400,000, nampa Bwana Mungu akubariki. Eti yeye anayekuja kuimba hapa anataka milioni 5. Nataka niseme hivi, tusigeuze kumtumikia Mungu kwa mwimbaji kama biashara. Tujue, yani wazo ulio liondoke, amua kumtumikia Mungu ndani au kumtumikia, maana mtendakazi lazima ale madhabahuni. Bwana atafanya kitu kwa ajili ya utumishi wako huo. Lakini ukienda kwa mtu unasema ya hii sasa imetoka. Hii nakwambia safari hii inalipa IST. Hilo ni la kwanza. Lakini jambo la pili,